Unaweza ukasema kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasakwa. Hii ni baada ya vifo vya viongozi wakuu wa makundi ya wapiganaji. Unakumbuka kwamba moja kati ya kiongozi wa Hizbullah aliuawa, na hapa namzungumzia Hassan Nasrallah. Baada ya siku kadhaa, na hii ni siku mbili ama tatu zilizopita, taarifa zikaja kwamba Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas, ameuawa. Na wakati huu makundi haya ya wapiganaji ni kama vile yanamsaka Bwana Benjamin Netanyahu. Hata baada ya kifo cha kiongozi wa Hizbullah Hassan Nasrallah, moja kati ya taarifa ambazo zilitolewa ni juu ya kuhakikisha wanawasaka viongozi wakuu wa Israel akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Jeshi la Israel linasema ndege isiyokuwa na rubani kutoka mashariki imeathiri huko Golan na hakuna mtu aliyejeruhiwa, na ni eneo ambalo ni katika makazi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Jeshi la ulinzi la Israel limesema kuwa ndege isiyokuwa na rubani iliyorushwa kutoka mashariki iliathiri katika milima ya Golan baada ya ving'ora kusikika katika jamii kadhaa za Waisrael katika eneo hilo. Kulingana na taarifa ya IDF, ndege hiyo isiyokuwa na rubani iliingia katika eneo la Israel kutoka Syria, na taarifa hiyo haikufafanua ni wapi ndege hiyo isiyo na rubani ilirushwa na imetokea, ingawa jeshi mara kwa mara limekuwa likitaja mashambulizi yaliyoanzishwa kutoka Iraq kuwa yamekuwa yakitokea upande wa mashariki. Taarifa zingine zinasema ndege hiyo ilizinduliwa kutoka Lebanon na kugonga moja kati ya nyumba ya waziri mkuu wa Israel huko Kaisaria. Polisi walifika katika eneo la shambulio hilo karibu wakati huo ving'ora vikisikika huko Tel Aviv. Ndege zingine mbili zisizokuwa na rubani zilirushwa kwa wakati mmoja, zimeripotiwa kunaswa. Tukio hilo lilizua taharuki katika kambi ya kijeshi ya Glilot, lakini jeshi lilibaini baadaye kuwa ndege zisizokuwa na rubani hazikuwa katika eneo hilo. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani iliruka kilomita 70 kutoka Lebanon na inadaiwa kwamba ilirushwa karibu na makazi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Taarifa zaidi zinadai kwamba Waziri Mkuu Netanyahu hakuwepo wala familia yake haikuwepo katika nyumba hiyo, na hivyo hakukuwa na madhara ya familia ya Netanyahu. Hii si mara ya kwanza kutafutwa kwa Netanyahu na kutaka kuuawa. Kama mnakumbuka, kikosi cha makombora cha wanajeshi wa Yemen kililenga uwanja wa ndege wa Israel wa Ben Gurion katika mji wa Yara huko Tel Aviv unaokaliwa kwa mabavu wakati wa kuwasili kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipokuwa akitokea katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Hata hivyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alinusurika kwa kiasi kikubwa, na ilitangazwa na brigedi ya nchi hiyo kwamba taarifa iliyokuwepo ni kwamba ni operesheni ambayo ilifanywa na wanamgambo wa Houthi ambao walirusha makombora hadi katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Hata hivyo, msemaji IAF alithibitisha kwamba operesheni ya hivi karibuni ilifanywa kwa kutumia kombora la ballistic la aina ya Palestine 2 siku moja tu baada ya kufanya shambulio dhidi ya shabaha ya kijeshi huko Tel Aviv kwa kutumia kombora hilo na eneo muhimu katika Asqalan inayokaliwa kwa mabavu. Kinachoendelea wakati huu ni makundi haya ya wapiganaji wa Hizbullah, Hamas pamoja na Wahouthi kutaka kumtafuta kwa udi na uvumba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Tutaendelea kusubiri juu ya majibu ambayo yatatolewa na IDF baada ya makombora haya yanayodaiwa kwamba huenda wengine wanasema yametokea Lebanon, wengine wakisema kwamba yametokea Syria. Hivyo tutaona uchunguzi utakaofanywa na IDF utabaini nini, lakini pia tutakuja kufahamu ni nini ambacho kitafanywa na IDF, jeshi la Israel, baada ya kurushwa kwa makombora katika nyumba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huko nchini Israel. Nini ambacho watafanya? Na je, Waziri Mkuu Netanyahu ataendelea kusakwa hivi hivi kama ambavyo majeshi yake yamewasaka wakina Hassan Nasrallah na kuwaua pamoja na Bwana Yahya Sinwar katika siku za hivi karibuni? Kupitia hapa hapa The World News tutakujuza yote hayo. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ya ulimwengu.